لله الذي خلق الإنسان بعد أن لم يكن شيئا مذكورا، هداه إلى ما هيأ به صلاح معاشه ومعاده كما كان في الكتاب منشورا. أغرقنا في بحار إفضاله وجوده وجعل العلانية سترا مستورا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن عظيمنا وسندنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي بعثته هاديا بشيرا ونذيرا، وعلى آله وأصحابه وأتباعه وكل من صفى سريرا. أما بعد، فيا عباد الله، nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hotuba yetu ya leo itakuwa inazungumzia Mungu yuko na wewe, Mungu unaye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na wewe katika hali zako, uko naye Mungu, katika vitendo vyako Mungu uko naye, katika maneno yako Mungu unaye, katika vijiwe vyako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, hakuepuki. Maana yake Mungu unaye katika siri na dhahir. Maana yake Mungu unaye ukiwa peke yako na ukiwa mbele za watu. Maana yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hauachi kuwepo naye, wala usifikiri itapita saa au wakati au kitambo au muda, lamhata basar, hata kama kupepesa jicho na kufumbua, katika imani yako, katika itikadi yako, au katika fikra yangu na mawazo yako kwamba Mungu anaghafilika. La, la, hasha, haiwezekani. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Tukishalijua hilo, tutamuogopa Mwenyezi Mungu. Tukiwa peke yetu, tukiwa pamoja na watu, ukiwa peke yako, ukiwa pamoja na mwenzako, ukiwa katika kiza, ukiwa katika mwanga, ikiwa mchana, ikiwa usiku, ukiwa na mtukufu, ukiwa na mtu dhaifu, Allahu ma'ak, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe, wa huwa ma'i, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi. Ndiyo maana ya aya ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kile ambacho kwamba ma yaliju fil ardi, kinachoingia katika ardhi, ikiwa punje punje, ikiwa mvua, Mungu anajua kila idadi, kila tone, idadi yote ya matone anayejua, na idadi ya punje zote zinazoingia, zinazopandwa kwenye ardhi anazijua. Wama yakhruju minha, na kile kinachotoka kitakachozaliwa pale kwenye ardhi anakijua, kama matunda, kama mimea. Sio hivyo tu, bal wama yanzilu minas sama, na kinachoteremka kutoka mbinguni Mungu anakijua, iwe barafu, iwe baridi, iwe mvua. Wama yaruju fiha, na kile kinachopanda kwenda mbinguni Mwenyezi Mungu anajua, kimoja badala kimoja, yawe matendo ya siri, ya dhahir, ya batin. Wama yaruju fiha, malaika wanaopanda Mungu anawajua idadi yao. Wama yaruju fiha, qadar zinazoshuka zinazokwenda Mwenyezi Mungu zote anazijua. Ya'lamu ma yaliju fil ardh wama yakhruju wama yanzilu minas samai wama yaruju fiha wa huwa ma'akum. Baadaye Mungu akatoa onyo, wa huwa ma'akum, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi. Jueni, ogopeni, popote utakapokuwa Mungu yuko na wewe kwa hali zako na vitendo vyako na maneno yako. Aina ma kuntum, popote, aina ma kuntum, wallahu bima ta'maluna basir. Na sio yuko pamoja na nyinyi, vile vile anaona, anaona.
Wala hana haja ya msaada, wala hahitaji kusaidiwa. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Aya nyingine Mungu akasema katika surati al-An'am, wadharu dhahira al-ithmi wa batinahu innal ladhina yaksibuna al-ithma sayujzauna bima kanu yaqtarifun. Wadharu, acheni, dhahira al-ithmi wa batina, dhambi ambazo kwamba za wazi na dhambi za ndani, acheni. Innal ladhina yaksibuna al-ithma, wale wanaofanya madhambi, sayujzauna bima kanu yaqtarifun, watalipwa yale wanayofanya, wanayotenda, wanayochuma. Al-ithmu dhahir wa al-ithmu al-batin, dhambi za wazi na dhambi za ndani, Mungu anajua. Dhambi za wazi ndio zipi? Baadhi ya maulama wakasema al-ithmu dhahir, al-ithmu dhahir, madhambi ya wazi ni yale ambayo kwamba uliodhihirisha kwa watu, ulioyafanya mbele za watu, kama ulitukana, kama ulisengenya, kama ulishikana na mwanamke, kama ulikumbatiana na mwanamke asiyokuwa halali yako, ndio ithmu dhahir. Kama ulipeana mikono na mwanamke asiyokuwa halali yako, ndio ithmu dhahir. Na dhambi za batin, yale ambayo kwamba yaliyokuwa ya siri ya ndani, unajua mwenyewe. Unapoenda sehemu kama gesti, unapoenda sehemu katika maduka ndani ukajificha, unapovua suruali yako, unapovua boksa yako, unapovua fulana yako, t-shirt yako, unapofanya tukio la zinaa la uchafu, Mungu anaona pale, unajiona upo siri, lakini wa huwa mako. Baadhi ya maulama wakasema al-ithmu dhahir, madhambi ya dhahiri yale uliyoyatenda. Fasili nyingine, na al-ithmu al-batin, ulionuia hujatenda, yale uliyotenda ndio dhahir, ambayo kwamba hujatenda umenuia, mimi kesho nitafanya jambo fulani, mimi kesho nitaenda mahala fulani kwa ajili ya kuchukua kitu fulani cha mtu fulani, kudhulumu, kutapeli, kuiba, kupora, kile ulichonuia Mungu anajua. Tena Mwenyezi Mungu yaalamu ma huwa akhfa min dhalik, Mungu anajua na akhfa ambayo wewe hujui kitatokea nini. Hilo jambo unalosema litapatikana au halipatikani. Al-ithmu dhahir, al-ithmu al-batin. Wengine wakasema baadhi ya maulama, al-ithmu dhahir maana yake ni madhambi ya wazi. Fasiri ya tatu, azina fil hawaniti, kufanya zinaa katika majumba ya starehe, kama itakuwa dukani kwako, kama itakuwa wapi, ndio dhambi ya wazi. Yani ile zinaa ni dhambi ndio ya wazi. Alafu al-ithmu al-batin, as-sadiqatu fi sirr, as-sadiqatu fi sirr, rafiki yako wa kike mwanamke, lakini una jambo naye, rafiki yangu huyu, rafiki yangu huyu, ndio ulimwengu wa sasa. Tulisoma wote skuli huyu, tulikuwa wote chuo huyu, rafiki yangu tu, rafiki yangu tu huyu. Hapana, kumbe as-sadiqatu fi sirr, rafiki yake kumbe wanatoka pamoja, wanazini, waliyadhu billah. Na inawezekana ameolewa mwanamke huyu, rafiki yangu huyu. Angalia sana, kuwa makini. Akikwambia fulani rafiki yangu, kila mara rafiki yangu, au mwanamume rafiki yangu, uongo. Al-ithmu al-batin. Baadhi ya maulama wamesema kumbe wanazini, hakuna cha urafiki. Sifa ya waumini Mungu aliposema katika aya nyingine, muhsinina ghaira musafihina wala mutakhidhi akhdanin. Aya nyingine, muhsinatin ghaira musafihatin wala mutakhidhati akhdanin, kwa mwanamume na kwa mwanamke. Waumini waliokamilika wenye sifa ya kweli, mumin anakuwa anajihifadhi na madhambi na maovu. Muhsinin, kaoa basi ametulia, ameshaoa katulia. Ghaira musafihin, hawazini, wala mutakhidhi akhdani, wala hana rafiki wa kike. Rafiki wa kike umeona Abdullah ibn Abbas akasema hivi, hiya sadiqun lilmar'a, hiya sadiqatun lilmar'a, hiya sadiqun lilmar'ati, huwa sadiqun lilmar'ati yazni biha sirra. Rafiki wa mwanamme kumbe anatembea naye na zini yake, lakini nakwambia rafiki yangu, Mungu anajua hayo siri unayofanya. Rafiki yangu mwanamke, rafiki yangu, hatari ndio dunia sasa. Tulisoma tu bana, yule bana, yule si rafiki yangu tu bana, kumbe baadaye tunaenda huku, anaenda huku, anakutana huku, wanafanya yao, yamejaa kibao. Mungu analijua hilo. Tena wal iyadhu billah, inawezekana mpaka katika sehemu za kazi za maofisini, mtu anampa mtu kazi, mwanamke anamwajiri, lengo ana lengo naye huyo, sio hivi hivi. Mungu anajua hiyo siri yako, atampa kazi na atampa wadhifa mkubwa na atampa sehemu kubwa kabisa, aikamate mwanamke.
Wapo wa kweli. Man qala inna an-nasa halaku faqad ahlakahum, hatujakataa, wa kweli wapo, lakini wengi wao mafedhuli, mabaradhuli. Anampa kazi, kumbe anataka kitu kwake yeye, au kumpa kwake kazi sharti lazima ampe ngono. Al-ithmu al-batin ndio amejaa duniani. Wadharu dhahira al-ithmi wa batina innal ladhina yaksibuna al-ithma sayujzauna bima kanu yaqtarifun. Yote Mungu hayo anayajua, hakuna kinachofichikana kwa Mwenyezi Mungu. Tukijua hilo, maana yake nini kinachotakiwa? Kujiepusha na madhambi yanayomkera Mungu. Wa huwa ma'akum, Mungu yuko pamoja na wewe. Ndio maana Mtume akasema katika hadithi ya Imam Ahmad, afdalul a'mali ba'da al-fara'id an ta'lama anna Allaha ma'aka haythu ma kunta. Maneno madogo tu, hata mstari mmoja hayakamiliki. Jawami'ul kalim, yamefumba kila kitu, yamekusanya mrorongo wa maneno kibao chungu mzima. Afdalul a'mali ba'da al-fara'id an ta'lama anna Allaha ma'aka haythu ma kunta. Bora ya matendo mema, bora ya matendo, matendo bora. Ukimaliza mambo yako ya faradhi uliolazimishwa, jua kwamba matendo bora, Mungu yuko pamoja na wewe haithu ma kunta, popote utakapokuwa. Wala Mungu hana shida ya kuangalia wazi wako, wala Mungu hana shida ya kuangalia umekuja msikitini. Ibada yako mwenyewe ya faradhi ukitekeleza fabiha wa neema, alhamdulillah. Ukiacha una madhambi yako. Lakini Mungu anacheza sana na kule ukishatoka msikitini unaenda wapi? Siri yako unajua mwenyewe. Baadaye ukishakuwa wewe nyumbani kwako, upo chumbani kwako, mkeo kaondoka, mke mume kaondoka, unafanya nini peke yako? Watoto wako chumbani kwako. Utakuta mtu ana simu yake maalum kabisa. Naam, hiyo ni maalum kwa ajili ya kuongea na watu wake wa pembeni, anawajua mwenyewe, mawala wake, mafedhuli wenzake, mabaradhuli wenzake. Huenda hata ikawezekana akamwambia mkewe, sitaki simu yangu iguse. Ina nini hiyo simu? Simu ina nini? Wewe si mwaminifu, si mwaminifu na jamii. Asa asiguse simu, kuna nini? Unaogopa nini? Unaogopa nini? Haingii ma huwa maqul. Si simu hii ina nini? Asiguse kwa nini? Maana yake kuna madude yako humo, kuna uchafu humo. Huyu hasaidii kitu. Huyu utajilinda kwake. Huyu utafanya ujanja wako hatofahamu. Allah ma mwenyewe Mungu yuko pamoja na wewe na anakuona. Ukiingia kwenye vichochoro, ukikatisha mitaa, kwenye simu yako ukichati, ukichepuka kwenye ndoa yako, Mungu anakuona. Huyu ndio wa kuogopwa basi, hakuna mwingine. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Nini tena? Mungu anasema sawa tu, sawa'un minkum man asarra alqawla, ukifanya siri siri sawa, Mungu anakuambia yote ni sawa tu, kwa Allah ni sawa. Wa man jahara bihi, na ukifanya kwa wazi sawa tu, ukijificha kwenye kiza, kwenye mwanga sawa tu. Wa man huwa mustakhfin bil-layl, na yule ambaye kwamba usiku wa kiza kingi anajificha, anafanya mambo yake, anayajua mwenyewe. Mungu anajua, anakuona. Muogope Mungu, usimwogope mtu, utakutana na Mungu. Wasaribun bin nahar, na yule ambaye kwamba mchana anaifanya kupe wazi, yote kwa Mungu sawa, wala hakuna tofauti. Wallahu tabaraka wa taala yakulu wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna azimana wa sanadana Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hamalati shari'atihi wa tabi'in wa tabi'in tabi'in bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na sisi, kwa maana katika maneno yetu, katika vitendo vyetu, katika harakati zetu, kwenye biashara zetu, tujue Mungu yupo na sisi. Ukifanya ghushi, ukifanya khiana, ukimpa mtu kitu feki baada ya kumpa kitu kilichokuwa sahihi, ukaona wewe umefanya ujanja, ukajiona wewe wa mjini, ukajiona wewe ndio babu kubwa, umejiharibu tu. Mwenyezi Mungu yuko na wewe, anakusubiri. Ukiwa na mkeo, ukiwa na mfanyakazi wako, mtendee haki mfanyakazi wako, yale yanayostahiki mpe, kama mshahara wake, kama kumpa marupurupu yake mpe. Ukimdhulumu ukaacha kumpa, utakuja kumpa siku ambayo kwamba hautarajii, na thawabu zako ndo zitakuwa zake yeye, zitafidia. Mungu yuko na wewe. Watoto wako katika malezi yako, jua kwamba Mwenyezi Mungu yuko na wewe na atakuja kukuuliza masala ya malezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na sisi katika kila hali, wala tusidanganyike na ulimwengu na yale yaliyokuwa katika ulimwengu. Wamepita waliopita na wameishi walioishi katika ulimwengu. Kama wazuri waliishi wazuri, wameondoka, wapo katika ardhi. Kama wafalme, kama viongozi waliishi, wametoka. Kama waliokuwa na nafasi, waliokuwa na vyeo, wapo wamekufa, wameteketea, washachakana. Wengine wapo duniani wamekuwa dhalili, ardhala al-umr, asfala safilin, wapo chini duni, kama sio wao. Kama wacha Mungu washaondoka. Idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqib wala tahsabanna Allaha yaghfilu sa'atan wala anna ma takhfi alayhi yaghibu. Maneno ya Imam Ahmad bin Hanbal alikuwa anayarudia rudia sana, anasema idha ma khalawta dahra yauma, ukiwa faragha siku yoyote muda wote peke yako, fala taqul, usiseme niko peke yangu bana, mimi niko peke yangu, ataniona nani? Huyo binadamu wa nini? Maka rabbu wasi una Mungu. Kwa nini usijivunie Mungu kwamba ananiona? Na kwa nini tusifanye jambo ambalo Mungu analipenda, neema anazotupa? Ile kuwa Mungu tusinatosha. Kwa nini tena tukiwa faragha tunafanya mambo ya ajabu ajabu? Unajua mwenyewe, unaangalia pembeni, kulia, kushoto, mbele, juu, ardhini, Mungu yupo. Fala takul, wala usiseme niko peke yangu. Lakini sema hivi, alayya raqib, Mungu yupo. Wala tahsabanna Allaha yaghfilu sa'a, usidhanie eti Mungu anaghafilika hata kitambo, hata kidogo. Anna Allaha yaghfir saa la wala anna ma takhfi alayhi yaghibu, wala usidhani kile kinachofichikana kwa Mungu kitakuwa kionekana. Kinaonekana na kipo. Mmoja katika mashehe alikuwa na wanafunzi wake, lakini mmoja katika wale wanafunzi alikuwa akimpenda sana. Mmoja katika wale wanafunzi alikuwa akimpenda. Ametaja Imamu Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali katika Ihya ya Ulumuddin. Alipokuwa anampenda, faqala ba'd ashabi, kaifa tukrimu hadha shabun wa nahnu shuyukh, vipi wa shekhe, mbona huyu unampenda sana huyu kijana tu, yana nini huyu? Sisi watu wazima, sisi wakubwa, kwa nini hautupendi sisi wanafunzi wako? Huyu mdogo dogo tu, dogo tu, unampenda na nini huyu? Shekhe akasema sawa, akawaita. Halafu waata likulli wahidin minhum ta'iran wa sikina wa qala liyadhbah kullu wahidin minkum fi mawdi'in la yarahu ahad. Haya, kila mmoja achukue kisu hiki na ndege. Sasa kila mtu aende sehemu ambayo kwamba hamuoni yoyote. Nataka achinje huyu ndege aniletea. Kila mtu akawapa wale waliokuwa wanasema sema, wanazungumza zungumza, na yule kijana akampa mwanafunzi anayempenda. Nendeni. Kila mmoja akaenda kwake. Aliyekwenda kwenye pango, yalla. Aliyekwenda kwenye kiza, aliyekwenda kwenye uchochoro, aliyekwenda kwenye mabanda.
Kila mmoja akimbilia kwake, akaenda akachinja. Tena kwa haraka haraka, hapa nioni mtu, hapa nioni mtu, hapa nioni mtu. Wakaja wote. Walipokuja, walipofika, Sheikh anamwona yule karudi na ndege wake, wala hajamchinja na yupo hai, kamkamata mkononi. Akamwambia, malak lam tadhbaha kama dhabaha ashabu, mbona hujachinja? Nimesema watu wote wachinje. Akasema lam ajid mawdi'an la yarani fihi ahad idhillahu muttali'un alayya fi kulli makan. Sijaona sehemu ambayo kwamba kuna mmoja huyu mimi kila nikienda huko naona yupo, kila nikijificha huko yupo, kila nikikimbilia huko yupo. Sasa nikaona sina haja, kwa sababu ananiona sehemu zote. Nani? Idhillahu muttali'un alayya fi kulli makanin, Mungu yupo na mimi kila sehemu, kila ndio sehemu nilikwenda kwenda Mungu alikuwa ananiona na Mungu yuko na mimi, nikaona haina haja ya kuchinja. Akamwambia, mnaona kwa sababu gani ndio maana nampenda? Ndio sababu ni hii. Wakasemaje? Huqa laka an tukrama, kama ni hivi una haki wewe ukirimiwe na shekhe wetu. Kumbe alikuwa anamwangalia kwamba ana kitu, alikuwa tilmidhun najibun, mwanafunzi ambaye kwamba mwenye kuelekea, mwanafunzi ambaye kwamba anamwogopa Mungu, mwanafunzi ambaye kwamba siri yake na dhahiri sawa, akiwa peke yake na akiwa mbele za watu sawa, tofauti na rangi rangi hizi, maumbile maumbile. Mtu akiwa mbele za watu anaweza akawa na juba kubwa, kanzu kubwa, baibui kubwa, nenda mwangalie pembeni, hakuna fedhuli kama yeye, hakuna malauni kama yeye, lakini siri na dhahiri ikiwa sawa, hapo kweli tumemjua Mungu. Wa huwa ma'akum. Ndio maana mtu mmoja alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar anasimulia katika riwaya Ibn Khuzaima, akamwambia ya Rasulullah, zawijni hikmatan aishu biha, hebu naomba Mtume wa Mungu, zawijni hikmatan aishu biha, nipe zawadi, naomba unipe zawadi ya kitu ambacho cha hikma, cha ilmu, nitaishi nacho. Kitu kimoja tunakiomba. Akamwambia istahi laha, istahi laha kama tastahi rajulan min salihi ashiratika la yufarikuka. Ona aibu kwa Mungu. Maana yake nini? Popote utakapokuwa, ukiwa peke yako, ukiwa mbele za watu, usitake kuonekana kwa watu mcha Mungu, wala usitake kuonekana watu kwa sura sura, hapana. Ona aibu kwa Mungu kama unavyoona aibu kama kuna mtu katika familia yako. Ona aibu kwa Mungu kama unavyomwonea aibu mtu katika familia yako. Unajua huyu mimi nikimfanyia mabaya huyu, ananilisha, ananilipia ada, ananipa hiki, anawalea watoto wangu, nikimfanyia mabaya huyu ataniacha. Uwezo ukamfanyia mabaya, utaheshimu kwa yale anayokufanyia. Na kwa Mwenyezi Mungu ona aibu hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na sisi, wa huwa ma'akum. Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mumsalie mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallam ala rasulillah sayyidina Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. وارض اللهم عن بقية العشرة الكرام وأزواج نبيك المصطفى وعن أمي حبيبك وستيت الإخلاص الصفا وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وألف بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم.